Alipotaka kushusha konde, ghafla macho yakabadilika yakawa mekundu. Akasema kuwa asipigwe, asitengwe, asinyanyaswe, bali apendwe kuliko mtu yeyote yule humu ndani. Muda huo mkono uliganda kushusha kofi. Alipoachiwa akachinji mudi, akamkumbatia. Huyu jamaa pembeni anashangaa aisee, mbona alitaka ampige kabisa? Kwa nini kagaili? Tuanze mwanzoni kabisa ili tuwajue zaidi. Hii familia ya Bwana Kimani yupo yeye, mkewe pamoja na watoto wake wawili. Hapa wanapanda kwenye ndinga ili wawapeleke watoto wao shule. Mlinzi kufungua geti uso kwa uso na huyu dada na mdogo wake wapo katikati ya geti. Ilibidi Mr. Kimani aje awaulize ni akina nani na wanatoka wapi na kwa nini wamesimama hapa getini. Ila hakutaka kuumiza akili yake sana juu ya hawa watu. Akaamuru mlinzi wake aitwaye Sokolo adili nao awatoe pale getini. Sokolo alipotaka kuwashika ili awasukume watoke, akapigwa shoti nzito aisee, isiyokuwa ya kawaida. Akavibrate pale chini dakika kadhaa, wao wakawa wanatabasamu tu. Naomba kwanza unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Baada ya kuinuka akaona huu moto sio wa mchezo, akajisogeza pembeni aisee. Bosi Kimani ilibidi arudi tena, akaanza kumfokea mlinzi Sokolo kwa kushindwa kuwatoa nje. Mara mkewe akaja pale, baada ya kumbana sana aongee kilichomleta, akasema kuwa umesahau majukumu yako. Wakawa kama hajaelewa hivi. Akasema kuwa miaka kadhaa iliyopita ulimpa ujauzito mama yangu na ukamwacha alee mtoto peke yake, kwa hiyo nimemleta mtoto wako anayeitwa Aluna. Mkewe akaanza kucheka pale. Tangu lini Kimani ana mtoto wa nje? Akapuuza pale, akawaita watoto wake Zolani wa kike na Dekrani wa kiume ili akawapakie kwenye taksi awawaishe shuleni. Akamwomba mumewe amalize hilo jambo, akirudi tu akute kila kitu kiko shwari. Akaaga pale akasepa zake. Baada ya muda mwamba yuko ndani ana mawazo kweli kweli, hata kazini hajaenda. Ghafla rafiki yake wa karibu akatimba, akaanza kumpa stori nzima jinsi siku yake ilivyokuwa mbaya sana. Hata rafiki yake akawa haelewielewi, maana huyu jamaa hajawahi kulala na mwanamke mwingine yeyote yule zaidi ya mke wake Zarifa. Kiufupi hajawahi kumchiti mke wake. Hasa huyu mtoto anayeambiwa kuwa ni wa kwake katoka wapi? Au ni miujiza ya Bwana? Huyu Sokolo ana rafiki yake ambaye ni mpishi humu ndani anayeitwa Magoma. Hapa anampa mkanda mzima, maana Magoma aliuliza wale wageni ni akina nani. Alipomsimulia kuwa kala shoti nzito sana kipindi amemgusa, Magoma akaona hizi stori ni za kipuuzi sana. Hivyo akamwambia ngoja akamwandalie msosi mzuri sana na mtamu, akila akishiba akili yake itakaa sawa. Maana hapa anaona kabisa huyu Sokolo atakuwa ana njaa, itakuwa imemvuruga ubongo. Akaondoka zake pale. Hapa jamaa yeye anadai ni mwanasheria mkubwa sana. Asa hii kesi ni ndogo sana, tena ni kesi ya kipuuzi. Ana uwezo wa kuihendo chapu sana. Huyu rafiki yake Kimani ni daktari, hivyo akamshauri kuwa kesho asubuhi na mapema waende wakapime DNA ili Kimani aondoe utata mzima, ili amridhishe mke wake kuwa yeye sio kiruka njia aise. Hapa mke wa Kimani yuko na watoto wake, anagonga sana geti ila alifunguliwi. Akatoa simu akamcheki Magoma ili aje amfungulie. Kwa hasira zaidi akawa anafoka kweli kweli. Yuko wapi huyo? Yuko wapi hivi Sokolo huyo? Yaani anatukalisha getini kama mambwa yake. Alikuwepo kalala huko. Si ndo akaenda kuitwa bwana. Mwamba anakuja anapiga miayo mingi sana. Ndoto nyingi tamu zilikuwa zimemkolea aise. Bosi Lady akamwamrisha Magoma amchape kofi takatifu ili akate ndoto za mchana zile. Magoma kumpiga besti yake anaona jau kinoma ise. Ila kwa kuwa ni oda kutoka kwa bosi akamchalaza kofi nzito sana. Watoto wakawa wanacheka sana pale. Huyu jamaa alimaindi sana Magoma kwa kitendo alichomfanyia. Leo mapema Magoma alikuwa anataka aende akatupe chakula. Msosi fulani hivi umenyoka kweli kweli wa asubuhi. Ila Sokolo akadai kuwa ana njaa sana, inabidi apatiwe kile chakula ili ale. Ila Magoma mpishi akawa mtata kweli kweli. Wakaanza kunyang'anyana sahani ya maakuli pale. Wakati wanaendelea kugombana pale, ghafla Zawadi yule Cheusi Mangala akaja na mdogo wake Aluna. Wakaingia kwenye gari na yeye akachukua siti chapu sana. Sokolo Mr Security akaanza kuwapandishia sauti ili watoke kwenye gari ya bosi. Cha ajabu akafanywa bubu pale pale, asiweze kuongea chochote kile. Alifurukuta pale kutamka maneno aisee. Bosi alivyokuja alimfokea sana mdada, ila mkewe akasema kuwa nendeni tumkapime hiyo DNA, Mie ngoja niwapeleke wanangu kwa kutumia tu taxi. Mwamba akakubali kuondoka kwenda hospitali. Basi bana, baada ya vipimo huyu besti yake akasema kuwa ataleta majibu nyumbani kwake, waache vipimo vichunguzwe kwa usahihi zaidi. Hapa Magoma kamletea mshikaji wake msosi, ila jamaa haongei ese. Akajua ni utani, akasema usipotamka neno sikupi huu msosi, naondoka nao. Jamaa akawa anamlazimisha sana pale, kibubububu tu. Ghafla geti likaa linagongwa. Kufungua hivi ni Zawadi yuko na mdogo wake Aluna. Akampiga biti nyingi sana yule mlinzi, kisha akamruhusu aongee. Asa huyu mpishi Magoma akasema kuwa Sokolo, unajifanyisha hujui kuongea. Asa kwa wakati mwingine, kabla hajamalizia naye akafungwa kinywa chake, akawa hawezi kuongea tena aisee. Sokolo alimcheka sana jamaa. Mwamba na uniform zake kila akijitahidi hamna kitu aisee, hamna neno linalotoka hata moja. Mwamba akiwa kwenye majukumu yake ya kuosha vyombo na nini, ghafla Zawadi binti mchawi akatokea. Akaanza kumpa maagizo kuwa anataka aletewe maji ya baridi na aandaliwe chakula kizuri sana yeye na mdogo wake. Halafu akamwamuru aweze kuongea. Mwamba alijishangaa sana kwa kuwa ameweza kuongea aisee. Mapema mno daktari kafika kwenye hii nyumba kwa ajili ya kutoa majibu. Kweli bwana, yapata asilimia 99.99 kuwa yeye Kimani ndiye baba mzazi wa yule binti Aluna. Kila mtu anashangaa aisee, hii imewezekana vipi? Mke ameshikwa na butwaa sana, amepigwa na bumbuazi aisee. Mumewe alimchiti vipi yani? Naombeni na mimi nicheze game jamani. Aluna baada ya kutamka yale maneno, huyu dogo wa kiume Declan alimkazia sana, akamaindi kabisa. Kwa hasira zaidi akainuka zake, akamwita mdogo wake yule Zolani, wakaelekea chumbani, wakamwacha binti wa watu kinyonge sana. Mke mawazo ni mengi sana, anamjua vizuri sana mume wake kuwa hanaga ujanja ujanja wa kumchiti na kusaliti tunda lake. Kimani kaja anaomba misamaha mingi sana kwa mke wake. Mkewe akamwelewa sana mume wake, kisha akatoka zake nje. Kaja huku sebleni kakutana na Zawadi, akamtemea shiti nyingi sana kuwa anaharibu familia yao, anataka aondoe furaha na amani ya ndoa yao. Akawa anamtaka aondoke zake, ila Zawadi akawa anagoma, anataka mazungumzo na Kimani. Mkewe akaona kama haeleweki hivi, akambamiza makofi pale, akampiga kweli kweli yani. Mara Kimani akatua eneo la tukio, mke wake akasepa pale uweponi. Binti akanyanyuka, akampa karatasi yenye gharama zote, anataka alipwe kwa kuwa alitumiaga pesa zake nyingi sana kwa ajili ya kumlea mtoto wa Aluna. Kwa hiyo anaomba hiyo hela itumwe kwenye akaunti yake haraka sana iwezekanavyo. Kisha akasepa zake. Kila wakati Aluna alipowafata ili wacheze wote, ila Declan alizidi kumkazia sana, akawa hataki wacheze wote na akawa mkali kweli kweli, yani damu zao zikawa hazipatani aisee. Ila huyu Zolani ndiye aliyekuwa akimfariji sana Aluna, muda mwingi sana alikuwa yuko naye. Hasa hapa Zawadi alikuwa anaondoka zake kwenye hii nyumba, akaomba afunguliwe geti bwana, kwa kuwa wanamjua huyu anaweza akamgeuza mtu kuku na akachinjwa siku ya sikukuu. Aisee, waligombaniana pale kufungua geti. Mpishi naye anakamia majukumu ya mlinzi aisee. Baada ya kuondoka, vimoyo ndo vikapoa sasa. Du, aisee, hii ni kazi kweli kweli. Hapa Zolani kamleta Aluna mezani ili wapate msosi kwa pamoja. Aisee, kila mtu pale mezani alichukizwa sana na hili swala, hasa mama mjengo. Akatoka chapu, akamvuta Aluna kwa nguvu sana na kumtupia jikoni, halafu akamkemea kwa maneno makali mno, kisha akamfungia mlango kinyonge sana. Aluna akawa analia kweli kweli. Zolani akachukizwa sana kwa kile kitendo, akatoka pale uweponi. Huyu mwamba anapapaswa na huyu binti Zawadi, akashtuka aisee, akamuuliza kafata nini pale? Akamwambia utalipia kwa yote ulionifanyia. Sasa ninakutoa hicho kitu kinachokufanya wewe ulinge, uonekane mwanaume shababi. Asa hii ilikuwa ni ndoto. Mchumbake alikuwa anatoka bafuni, anamkuta mwamba anaweweseka kweli kweli, akamshtua pale. Jamaa akawa haelewi kabisa, akadai kuwa yuko sawa, japokuwa ile ndoto ilimvuruga sana. Haka Kazolani kana upendo sana, kametoka chumbani kwake na shuka, kamekuja moja kwa moja mpaka jikoni, kakamletea Aluna, kakampa na chochote kitu pale ili aweke tumboni, maana hakula kabisa muda ule. Kisha wakaanza kupiga stori za hapa na pale. Mwamba Gitonga hapa anaumia sana, yuko na mchumba wake, yamepita masaa mengi sana, antena haikamati aisee. Kwa hiyo anajiona ana matatizo, maana sio kawaida yake. Mchumba wake akamfariji jamaa kuwa walale tu, anaamini kuwa ifikapo asubuhi na mapema stesheni za redio zitakamata. Basi bana, ila Gitonga aliumia sana aisee. Akabaki na mawazo mengi mno, akawa anawaza aisee, haamini kama anaiacha aisee. Baada ya stori nyingi walipitiwa na usingizi hawa watoto, wakalala kule kule jikoni. Mwamba mpishi kufika ofisini kwake aliona sio kweli, ngoja nikatoe taarifa haraka sana. Kaja na madam bosi lady mwenyewe, naye akawa anashangaa sana, imekuwaje? Kwa hasira zaidi akaanza kuwaamsha pale. Sasa wewe nitadili na wewe baadaye, ila sasa hivi kaoge, uvae nguo uende shuleni, una dakika 10 tu. Akamgeukia Aluna ili adili naye vizuri papendikula. Kurusha kofi hivi, mkono ukaganda. Macho ya Aluna yakabadilika isee na kuanza kumcontrol boss lady kuwa ampende yeye tu kuliko mtu mwingine yeyote yule na akubali kila kitu atakachomwambia. Kweli bwana, akaanza tabasamu, mara akamkumbatia, akafata mlango ulipo kisha akasepa. Mpishi akawa anashangaa, hii ni maajabu aisee. Yaani imekuwaje chuki imekuwa upendo, tena upendo wa agape. Aluna akawa anacheka tu. Mwamba akatoka nduki pale. Da, hii imekuwaje kwa Aluna? Anyway, tutafahamu tu huko mbeleni. Kimani anakuja sebleni hapa, anamkuta Aluna amepoa kweli kweli, kama anasali hivi. Akaweka begi ili amgombeze vizuri. Ile kumshika tu mkono, akapigwa shoti pale. Ya ajabu mno. Ghafla macho ya Aluna yakabadilika kuwa mekundu. Kisha akaanza kumloga kuwa ampende yeye tu na afate kila atakachomwambia. Elewa, mimi sio daktari na hali yako inahitaji madaktari. Mimi siwezi nikakusaidia kwa chochote kile. Hapa Gitonga alitegemea asubuhi na mapema sana, labda antena inaweza ikakamata stesheni za redio. Ila cha ajabu kukawa hamna kitu chochote kile, ni chenga tu aisee. Mwamba anaumia sana, mchumba anaondoka, yeye hajakidokoa aisee. Halafu imagine amekesha naye usiku mzima. Huyu Gitonga alitendaga dhambi gani aisee mpaka impelekee anakumbwa na hali mbaya na aibu kama hii? Anyway, tutajua tu huko mbeleni. Mwamba baada ya kulogwa kazini akaa haendi, yuko bize tu anacheza na mtoto wa Aluna pale sebleni muda wote. Anadai kuwa anaenjoy sana kuwa karibu na mwanaye. Mpishi anashangaa tu, hii imekuwaje? Kwa sasa hivi wanamjali sana Aluna, breakfast ya nguvu wanampatia yeye tu. Decline alivyokuja anashangaa mno. Mama yao akasema kuwa wakachukue chakula waende wakalie huko jikoni, pale hawawataki tena, maana nafasi wanaona kama zimejaa hivi. Wazazi wamezama kwenye upendo mzito sana kwa binti Aluna. Watoto wao walikuwa wanasubiria wapelekwe shule, ila wazazi walipokuja wakamweka Aluna kwenye gari na kwenda naye shopping. Hawa wanafunzi wakawa wanashangaa tu, hawaamini kama hawapendwi tena. Hawa madogo wakamwelezea kila kitu rafiki yake wa karibu na baba yao, huyu Mr. Doctor. Yeye akasema kuwa waondoe hofu, wasiwe na wasiwasi. Akija baba yao yeye ataongea naye vizuri kabisa. Baada ya muda kidogo, Mwamba alivyokuja hata salamu hakutoa mzee. Yuko bize na Aluna muda wote. Jamaa kamkwapua pale, kisha akamtoa nje, akaa anamuelezea jamaa, ila jamaa akaa haelewi kabisa. Akamtuma mpishi akalete maji. Baada ya kumwagia maji, Aluna huku akashtuka sana. Kuskani tukio, Mwamba karudisha akili eti, oh, saa ngapi sasa hivi? Kuna kesi ya watu inabidi niwasilishe mahakama ya juu leo. Hasa kipindi bwana dokta anamfokea sana kwa uzembe anaofanya wa kuwatenga watoto wake, Aluna akayayuka pale ili aje aongeze dozi ya kumloga huyu bwana Kimani. Akamjaza uchawi wa kutosha pale na kumwamuru kuwa amfukuze bwana dokta haraka sana. Kweli bwana, ghafla akabadilika, akaanza kumfokea pale. Jamaa akaa haelewi hivi. Akamtuma hadi Sokolo amfukuze haraka sana atoke, hataki kuiona sura yake. Yeye akambeba binti yake mzuri Aluna, kisha akasepa zao. Mida ya usiku mwingi kakashtuka, kakabeba nguo za mwanamama, kakaja kwa huyu mama akamkabidhi zile nguo. Yule mama akazungusha kisu chake kwa raundi kadhaa pale, kisha akazichoma huku akicheka kuwa kazi inazidi kwenda vizuri sana. Huyu mama ni nani na ana undugu gani na huyu binti? Anyway, tutajua tu huko mbeleni. Binti Aluna akarudi pale, akaungana nao kisha akalala. Najua kuna maswali mengi sana tunajiuliza, ikiwemo je, huyu binti ni halali kweli wa bwana Kimani au la?
Hayo yote maswali yatajibiwa kwenye sehemu ya pili ya hii movie, maana hii movie ina sehemu mbili tu. Hii movie inajulikana kwa jina la A Little Witch. Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi nikiweka kipande cha pili cha hii movie.